Mimi ni mzee Abdi Koblo King ya Wardei, Tana River County. Tulikuja kwa mambo ya amani kati ya ndugu wawili kidogo, mambo ya grazing walikuwa wamezozana, hawakukosana, na tulijaribu kii maneno tuliendesha kati ya miezi 3 na wanasiasa wetu Yakub Adow, Mheshimiwa MCA Ismail Godobo, Women Rep Madam pamoja na wazee, tumekubaliana haitatokea kati ya hii jamii mbili shida yoyote kuanzia leo, na tumeweka machairman wamekubali, tutaweka kamati ya kuzunguka kuendelea ile maneno. Hakuna maneno yamebaki, lakini vile tutaishi. Kwa hivyo tumekubaliana vile memorandum hao wazee wamesema. Shukran, asanteni sana.
Pande yote mbili, Orma na Wardei, tulikaa tunakubaliana usalama katika Hirimani sub county ya Bura mzima, kati ya Wardei na Orma hakuna vita tena ingine. Tunachukua jukumu wa usalama, tunachukua rungu wa usalama mahali popote yuko. Wale ambao wako kwa hiyo mkutano, muende mtangaze, muko uhuru kila mtu. Wodi ya Hirimani mtu asilete, na yule analeta biashara kama hiyo ufikishe ripoti kwa sisi, na sisi tunasukuma pande ya serikali. Assalamu alaikum warahmatullahi. Wale wabunge wamekuja kushuhudia hiyo kazi na MCA, WMR pia tumeshukuru kwao.
Kwa majina naitwa Ismail Kodobo, ni MCA wa Hirimani. Leo tumekutana Hirimani hapa Titila kwa sababu ya kuleta uwiano kati ya jamii yetu ambaye ni jamii ya Orma na Wardei. Tulikuwa na mzozo kidogo ya mambo ya malisho, kwa hivyo tumeandamana na mheshimiwa mbunge, mheshimiwa women rep na wazee kutoka upande yote mbili, na tumekubaliana kwa kauli moja kwamba hii jamii kuje pamoja na waishi kwa amani. Ile shida ambayo ilitokea huko Eltutu tumetatua leo. Kwa hivyo ni furaha sana kwetu na tunatumai kwamba hii amani itaendelea, na pia mandugu ambayo mbeleni walikosana leo wanarudi pamoja na washikane waendeleze maisha yao.
Kwa majina naitwa Amina, Women Rep Tana River County. Leo tuko hapa Hirimani Ward na ni furaha kubwa sana kwetu kama wana Tana River na pia watu wa Hirimani kwa ujumla na kama jamii, both jamii ya Wardei na Waorma. Tumekuwa hapa tukiongea kuhusu amani. Tumekuwa na matatizo kidogo, lakini ni matatizo tu ya ndugu, si matatizo ambayo haiwezi suluhishwa. Na leo tumesuluhisha, tumekaa pamoja, tumesikizana. Wazee kwanza, wazee wetu tunawashukuru sana kwa kuwa wao wameendeza hii kwa muda mrefu, na leo tumesema kwa hii resolution ya huu mkutano tutakuwa na amani, tutaishi pamoja, wafugaji wata graze ng'ombe zao pamoja, na pia tumeweka mikakati ambao pia ni baada ya jamii mbili zote watakaa wasikizane, wameweka kamati yao, na tunashukuru sana pia security team kwa kuwa leo wamekuwa na sisi hapa. Tunashukuru pia jamii mzima hapa kwa sababu kuna positive approach towards hii, lakini pia tungependa kuambia vijana wetu, sisi ni ndugu, sisi ni jamii, sisi ni watu ambao mila na tamaduni yetu ni moja. Kwa hivyo tukae kwa amani, bila amani hakuna chochote ile ambayo inaweza patikana. Kwa hivyo nimesema asanteni sana na Mungu awabariki.
Leo tumekuwa na mkutano mzuri ambao tumeweza kufanya katika jamii mbili za Wardei na Orma, na nataka kushukuru wazee wa jamii ya Orma na wazee wa jamii ya Wardei wakiongozwa na King ambaye ni kiongozi mzee Abdi Koblo na mzee Daud upande wa jamii ya Orma, na viongozi Mheshimiwa Women Rep, Mheshimiwa MCA na security team ambao tulikuwa na wao. Kwa ujumla tumeelewana ya kwamba sisi ni mandugu na lazima tuishi pamoja, na kabila mbili iweze kutoa committees ambazo zitakaa pamoja ili waweze kuleta suluhu ya kudumu kwa hii tatizo iweze kuisha. Kwa hivyo yetu ni pongezi kwa jamii, na sisi kama viongozi tumeshikana mkono ili tulete maendeleo, na maendeleo ya kwanza ni usalama na amani. Kwa hivyo tushikilie usalama na amani, na hiyo ndo message ambayo nataka ienee Bura constituency chini ya uongozi wetu Women Rep, chini ya uongozi wa MP, chini ya uongozi wa MCA wa Hirimani Ward pamoja na MCAs wale wa ward zingine nne.
Hatutaki damu iweze kumwagika, mandugu wawili waangaliane kwa jicho mbaya, tuweze kuishi kwa pamoja na tuweze kuendeleza Tana River yetu kwa ujumla na Bura Constituency inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.